Wanaume wengi katika maeneo ya mashambani katika kaunti ya Kilifi hawajakumbatia upangaji uzazi licha ya hamasisho kutolewa mara kwa mara.
Naam, katika eneo la Dzikunze wanawake wanalazimika kupanga uzazi kisiri kwa sababu waume hawatambui faida ya upangaji uzazi.
Hali hiyo inakisiwa kusababishwa na dhana potofu kwa kuhusu upangaji uzazi.
Na mashirika ya kijamii yalifanya kampeni ya uhamasisho katika kijiji cha Ndugumnani, eneo bunge la Ganze, ambapo kwa muda sasa kumebainika kuwa wanaume wanapinga upangaji uzazi kwa kuhofia madhara ya dawa za kupanga uzazi.
Today we are also having a one-on-one with the women. Our doctors are also speaking to the women and just letting them know the importance of them, accessing contraceptives. And just to mention that we've also brought the modern contraceptives, the long term. So this means that they are able to access these services and they can take modern contraceptives that will last them up to 3 years, 5 years.
Ndio nikaona mimi mwenyewe na akili zangu nikamwelezea daktari kwamba nipate ile shindano ya ambayo bwanangu hawezi kujua kama nimedungwa hiyo sindano ile ya miezi 3. Hasa mimi nikapanga na hiyo shindano hiyo ili kwamba nikaweze kuona vile venye nitazaa, kama watakuwa na gapu wale watoto, nione venye wataenda watakuwa vizuri.
Katika kupanga uzazi, mara nyingi wanaodunga zile sindano wanakuwa wazito kupita vile ulivyokuwa unampenda. Wewe ulimpenda alikuwa mwembamba, sasa anakuwa mzito. Sasa hiyo inabidi zile sindano sisi tunazikataa, tunasema afadhali wasidunge hizi sindano.
Challenge kubwa haipati baba, ni mimi kama mama ndio ninapitia hizo shida. Nikajichukua mimi mwenyewe nikajieleza kwa daktari, hata hivi unavyoniona naweza kaa kwa muda wa miaka 3 ndio nikapata mtoto mwingine zaidi.
Naam, ukiangalia taarifa na maneno mawili ya Kimijikenda, ile Dzikunze ni kwa Kiswahili ni ujikunje, alafu ile ndugu mnani kijiji ni kwamba ndugu mna nini. Nafikiri ni maneno ambayo naona kwamba nikufaidishe ujue maana yake.